E bwana, mwamba ako 30 years old. Anasema niko na girlfriend, niko na mtoto wa kike fulani amazing. E bwana, tunapendana sana ise. E bwana, fiance tunapanga bwana kufunga pingu za maisha very soon. Lakini bwana, mamake mzazi sasa ambaye natarajia awe mother in law alinitafuta bwana official pale Facebook, no, WhatsApp. Alinitafuta ise pale WhatsApp, akanitafuta mpaka kwa SMS, akanipigia mpaka simu ise. Mama anadaisha kwamba amenimaindi sana ise. Mother anasema amezimika sana na mimi ise. Mother anasema amekufa sana na mimi ise. Amezimika sana na mimi ise. Alafu bwana, mama amemachua kama nini, amemachua na time kama wine yani. Okay, miaka imeenda, ni mamake bwana my girlfriend, ni mamake my fiance, lakini figa iko, e bwana, sura bado iko, e bwana, macho mazuri, midomo mizuri, alafu e bwana ako na hela ise, so itakuwaje hii? Na ameniambia kwamba kama sitamkubali ata make sure anavuruga mahusiano yetu mimi na mpenzi wangu. Yaani uko na katoto kakike fulani amazing pale kitaani, una date your girlfriend, your fiance, your wife to be, alafu unapokea ujumbe ise kutoka kwa mamake mzazi. E bwana, mamake your girlfriend anadaisha kwamba oya, hakika nimekucheke, sikatai una date na mtoto wangu, sikatai una date na my daughter, lakini bwana, mi nimekukufia ise, nimekuzimia ile mbaya sana ise. E bwana, cha msingi na cha secondary, nataka uachane na mtoto wangu. E bwana, tuanze mahusiano ya kimapenzi, na in case utakataa, nita make sure na vuruge bwana uhusiano wenu. Ameongezea kwamba ako na hela anaweza kumtunza mwamba.
Kama
Uswahilini eh? Watu washahama mji kitambo mwanangu. E bwana, kule kwetu Kisauni mama ako na hela, mama amesema kwa vizuri, ako na michuzi, anaweza nieka vizuri mjini. E bwana, tushahama mji kitambo, hapa hakuna ushauri mwanangu.